Hello, nakukaribisha tena sana sana RLabs, na kwenye hii video nitakwenda kukuonesha namna gani ambavyo utajiunga na kipindi cha RLabs au na kipindi chochote ambacho kitakuwa kinaendeshwa kwa njia ya mtandao na RLabs. Kwa hiyo utakuwa unapokea email zetu ambazo kama utakuwa umesha subscribe kule kwenye umeshajaza ile form ya kupokea taarifa zetu. Kwa hiyo utaingia kwenye email, utakutana na email yetu ya ambayo itakuwa na maelekezo ya kuingia kwenye kipindi husika kinachofuata. Kwa hiyo utaingia kwenye email yangu hapa kwenye Gmail. Kwenye inbox hapa utakutana na message ya RLabs hapa juu, ingia. Baada ya hapo utakutana na ukaribisho mzuri hapa, utaona jamii ya RLabs hapa. Utashuka hapa chini utaona sehemu ya join meeting, sehemu ya kuingia sasa kwenye kipindi ambapo ndio kuna hiyo link ya itakayo kupeleka kwenye Zoom meeting. Kwa hiyo link ambayo iko hapa, hii hapa imeandikwa join Zoom meeting. Imeandikwa join Zoom meeting kwa maana kwamba ndio itakuwezesha wewe kuingia kwenye darasa mojawapo au kipindi kimojawapo. Kwa hiyo hapa kwenye join Zoom meeting na linki yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo utakachokifanya utabonyeza hiyo link, lakini kabla ya kubonyeza inakuwa vizuri kwamba utakopi pembeni hizi hapa meeting ID na password ziko hapa chini, hizi hapa. Hizi ni muhimu kwa maana kwamba kama bahati mbaya umetoka kwenye darasa labda kwa tatizo la mtandao, ukirudi tena itakuuliza meeting ID ambayo ni kama namba ya siri ya darasa au ya kipindi na password. Kwa hiyo ni vizuri ukazikopi pembeni, na kumbuka kwamba kila kipindi huwa kinakuwa na meeting ID yake na password. Kwa hiyo sasa hivi nitaenda kubonyeza kwenye link hapa ili nipeleke kwenye Zoom niweze kuingia darasani. Karibu. Ingia darasani, bonyeza link, itanipeleka moja kwa moja kwenye application ya Zoom. Kwa hiyo hapa imeshanileta kwenye application ya Zoom tayari kuingia darasani. Kama kawaida utaandika jina lako hapa ili utambulike ukiingia darasani kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo mimi nishaandika Yohana hapa, nabonyeza okay. Tayari nakuwa nimeingia darasani. Kwa hiyo kiingia hapa, kwa mfano nataka kuona picha za au video za watu wengine ambao wapo darasani na wawezeshaji, unavuta kioo chako kutoka kulia kwenda kushoto. Navuta hivi utaona video zao wote hapa ambao wapo darasani na wanawezesha. Kwa hiyo ukitaka kusikia alafu na wewe wakusikie, unakuja hapo kwenye join audio, unakuja kwenye call via device audio, kwa unabonyeza hapa, unakuwa umekaribishwa kwenye kipindi. Asante sana, habari nzuri tu, nimefurahi sana ku Asante sana basi. Hapo unakuwa umemaliza kuingia darasani na unakaribishwa kuingia darasani. Ukitaka wakuone pia unaweza ukaja hapa chini palipoandikwa start video na video yako pia wataiona wengine. Mimi sitabonyeza sasa hivi kwa sababu ya kiufundi. Kwa hiyo ukimaliza kujifunza unataka kutoka, unakuja hapa juu pameandikwa leave, bonyeza leave hapa, itatoka kwenye hiyo darasa na utakuja leave meeting. Kwa hiyo utakuwa umemaliza, na hivyo ndivyo simple unaweza kuingia darasani kwenye vipindi vya RLabs na ukajifunza mambo mengi kuhusu ujasiriamali na maendeleo yako binafsi. Asante sana na nakukaribisha tena sana sana RLabs kwa vipindi vyote ambavyo vitakuwa vinaendeshwa. Tunakupenda sana na karibu sana.